Zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mfuatiliaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza zile habari za michezo ambazo zimejiri upande 255 ni kupitia Tanzania na nje ya Tanzania. Habari kutoka klabu ya Yanga Sports Club ni kwamba kuna ripoti za usajili. Ni kwamba kwenye dirisha dogo la usajili klabu ya Yanga Sports Club ipo mbioni kuna saini ya mshambuliaji hatari kutokea klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia kwa sasa ipo kwa mkopo klabu ya UD Songo. Nadhani tukitaja jina la Luis Miquissone utakuwa unamfahamu, ni mtu ambaye aliwapa wapinzani wa Yanga Sports Club shida sana kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Sasa yupo mbioni kujiunga na klabu ya Yanga Sports Club msimu huu wa 2019-2020. Kwa sasa anatumikia klabu ya UD Songo kwa mkopo akitokea klabu ya Mamelodi Sundowns. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Yanga Sports Club Hassan Bumbuli ameweka dokezo hili. Mpaka wakati huu inaelezwa kuwa winga huyo yupo kwenye kasi ya umeme, tayari yuko jijini Dar es Salaam kukamilisha mazungumzo ya mabingwa hao wa kihistoria. Habari ndivyo ilivyo. Mchezaji huyu ni hatari sana ambaye kwa sasa anatumikia klabu ya UD Songo, lakini klabu yake ni ya Mamelodi Sundowns. Hatari sana. Sasa yupo mbioni kujiunga na klabu ya Yanga Sports Club. Sijajua hapa inakuwaje, maana kila mchezaji akienda kusajiliwa ni hatari, ni hatari, ni hatari, lakini wakishasajiliwa uhatari wao unakuwa kawaida, mara tusubiri azoee ligi, mara mambo mengine kama hayo. Ila hiyo ndio iliyojiri kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kudondosha maoni yako kwenye panda comment, I mean comment section. Ukikumbuka ile mechi ya Simba na UD Songo, je, uliona mchezaji ambaye ni hatari zaidi ambaye alifanya vizuri akitumikia klabu ya UD Songo? Tukiangalia huyo mchezaji Luis Miquissone ambaye anachezea UD Songo lakini ametokea klabu ya Mamelodi Sundowns. Sasa yupo mbioni kujiunga na klabu ya Young African. Hizo ndo habari ambazo tumezipata na kujuza. Kama bado hujasubscribe Bongo 1 Media, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimejiri upande wa 255 ni kabisa Tanzania na nje ya Tanzania. Langu jina ni Hamadi Mohamed. See you next. Bye bye.